Aliyefariki ni mwanangu. Siwezi elezea kwa urefu sana kwa sababu mimi nilikuwa kazini nikashangaa tu mama yake kaja analia, anasema yeye mwenyewe ndo kamuua mtoto kampiga na mwiko.
Taarifa hii ya majonzi inatokea mkoani Arusha ambapo mama anayefahamika kwa jina la Mary Michael mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa mtaa wa Nanja katika kata ya Moshono mkoani Arusha anadaiwa kumpiga hadi kumuua mwanaye anayefahamika kwa jina la Dora Krista Lucas kwa kutumia mwiko na kipekecho kwa kile kinachodaiwa kuwa mtoto huyo amekuwa akisumbua katika kula chakula. Akizungumzia kuhusiana na tukio hilo, Dismas Malia ambaye ni baba mzazi wa marehemu amesema kwamba mke wake mara nyingi amekuwa akimpiga mtoto wake mara kwa mara.
Aliyefariki ni mwanangu. Siwezi elezea kwa urefu sana kwa sababu mimi nilikuwa kazini nikashangaa tu mama yake kaja analia, anasema yeye mwenyewe ndo kamuua mtoto kampiga na mwiko. Kuna kipindi alifanya, ila baada ya kumtolea taarifa kwa dada yake nahisi aliacha. Hapa hiyo ya mara kwa mara mimi sijaona. Mtoto hasomi shule, anaitwa Dora Krista lakini bado hajaanza kusoma. Ana miaka 3 kasoro. Alikuwa anafikisha miaka 3 mwezi wa saba. Ushauri wangu si wazazi hao wazazi ambao ndo wakina mama wanaokaa na watoto wanatakiwa waache kujichukulia hizo sheria za kupiga watoto wadogo ambao hawajielewi. Ndio kumpiga sio kwamba nahisi alikuwa hajadhamiria kuona ya kwamba alikuwa anapiga ile ikatokea polisi. Ile haiwezi onekana bahati mbaya sababu baada ya kuhojiwa na polisi kajieleza ya kwamba alimpiga mara mbili, alianza kumpiga na mpekecho, mara ya pili akaja kumpiga na mwiko.
Jina naitwa Sion Elias Molele, balozi wa mtaa wa Nanja, shina namba 2. Alimwadhibu mtoto kwa mpekecho, mpekecho ukavunjika, akachukua mwiko, na ni mtoto mdogo wa miaka 3. Hivyo sijajua chanzo cha mtoto kupigwa kiasi hicho na mama mzawa, kwa nini sababu sijajua. Ushauri wangu kwa wananchi, hata kama mtoto ameweka shilingi 100,000 jikoni ikawaka moto, sio kumwadhibu kiasi hicho, unamkanya, maana kupotea kwa pesa si kama roho ya mtu. Ndio.
Okay, kwa majina yangu naitwa Amina Adamu Mmasi, ni mwenyekiti mstaafu wa kipindi kimoja au viwili vilivyopita nyuma. Hili ni eneo langu la uongozi, na unajua ukishakuwa kiongozi hata ukistaafu ina maana hujamaliza uongozi. Ndio nilichokiona hapa jana. Kwanza niliwakuta wakina mama wana uchungu sana, hata mimi mwenyewe nilifadhaika sana, lakini kwa bahati ya Mungu nadhani mwenyekiti wetu wa mtaa alitumia busara. Cha kwanza alijaribu kumhifadhi yule mama mpaka usalama ulivyofika, kwa sababu laiti angeonekana kwa hasira za kina mama waliokuweko hapa wasingemwacha, wangemuua. Lakini ambacho mimi naamini ni kwamba kwa hawa mabinti zetu, wadada wengi wanapokuwa na stress kwenye maisha wanamalizia hasira zao kwa watoto. Nilichokisikia ni kwamba mtoto alikuwa hapendi kula. Sidhani kama sababu ya mtoto kutopenda kula inaweza ikasababisha mtu akapiga mtoto akamuua. Na kingine ni ile tabia ya mama kuwa na mkono mwepesi. Mtoto akosea kitu kidogo anampa adhabu kubwa kuliko lile kosa. Na nimesikia mtoto kapigwa na mwiko.
Nilichukua ile msaada wa kumchukua ile mtoto na kwa usafiri wa pikipiki tukanyanyuka naye pale, tukawa tunamwaisha hospitali ili kusudi tumpatie huduma, aweze kupatiwa huduma ya matibabu aweze.
Okay, baada ya kufika hospitali imekuwaje?
Tumefika pale hospitali tukaingia mapokezi, mtoto akapokelewa, manesi wakatuambia mwekeni hapo, tukaambia tutoke nje, manesi waweze kufanya ya kwao. Tukakaa pale kwenye benchi tunasubiria, hata dakika 3 haijaisha, manesi wanaturudia na kusema kwamba mtoto ameshafariki. Njiani jinsi ilivyokuwa niko na pikipiki, mimi ndo nilikuwa nimempakata yule mtoto, alikuwa bado anafanyaje, anahema, ila anahema kwa shida sana, anahema kwa shida sana. Huku tunajaribu tunaelekea hospitali, mpaka kufika pale bado alikuwa anahema, ila hema yake ni ya shida sana. Kumuingiza tu pale ndani ya dakika 3 kama hivi, kama dakika 3 hivi, mtoto hayuko, amefariki.
Huyo mwanamke ni mtu aina
Huyo mwanamke kiukweli, yani Ni mwanamke tu kawaida, lakini kwenye roho, kwenye upande wa roho jamani, sijui kama ana roho binadamu kwa kitendo ambacho alichokuwa amemfanyia yule mtoto. Na kingine baadaye, wakati sasa mtoto ndo tunamtoa pale tuweze kwenda kumhifadhi pale nani mochwari, tukawa tunamwangalia tena katika kwa sababu muda ule tunampeleka hospitali hatukuweza kumkagua, ila tulimkagua tu muda ule wakati ndo anapelekwa mochwari, tulimkuta mtoto ana makovu mwili mzima. Kwa hiyo inaonyeshana kwamba kipigo cha ule mtoto sio cha siku moja, ni cha muda mrefu, ila inafanyika kama siri.
Kwa majina naitwa Stella Mosha. Kwa kweli kama mama, kwanza inasikitisha sana. Napenda tu nishauri wa mama wenzangu, watoto kweli wana kero kwenye kulea, ila inahitaji hekima, inahitaji uvumilivu. Naamini hata sisi wazazi wetu hatuna historia kamili, lakini pia tuliwasumbua sana, ila ni hekima tu ilitumika, wakaweza kutufikisha hapa tulikofika. Na sisi pia tutumie hekima hizo hizo za wazee wetu kuwalea watoto wetu, ila ukiwa na hasira, ukiwa kama mzazi, tujitahidi sana kuzuia hasira zetu. Ni hilo tu kaka.
Tayari jeshi la polisi mkoani Arusha limefanikiwa kumkamata mwanamke huyo anayetuhumiwa kwa mauaji kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo.